Leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024, maeneo ya Goba, Matosa, Kinondoni, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilipata taarifa ya kuwepo kwa tukio la mauaji ambayo yamehusisha mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambao walikuwa ni wapenzi na wanaishi katika nyumba moja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kufika eneo ambalo nimelitaja, lilibaini kuwepo kwa mwili wa mwanamke mmoja ambaye baadaye alifahamika kwa jina la Lucy Steven Haule, ambaye tayari alikuwa amekwisha poteza maisha. Lakini pia mwanamke huyu ilibainika kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa eneo moja ambalo linashughulika na utengenezaji wa pombe ambayo ilifahamika kama Banana Wine. Uchunguzi wa awali katika eneo la tukio umebaini kuwa marehemu Lucy Steven Haule alikuwa kwenye mgogoro na mwanaume ambaye amekuja kufahamika kwa jina la Musa Sasi, ambaye wamepigana ndani ya nyumba ile, ikiwa pamoja na kutumia vitu vya ncha kali vilivyokutwa kwenye eneo la tukio, kisu pamoja na panga. Na baada ya tukio lile, mtuhumiwa aliamua kujichoma kisu na yeye akitaka kupoteza maisha. Mtuhumiwa Musa Sasi ambaye amekamatwa yupo kwenye hospitali ya rufaa ya Mwananyamala na yeye hali yake haikuwa nzuri. Upelelezi zaidi wa shauri hili unaendelea na hatua zaidi za kisheria zitafanyika kulingana na mazingira ya mtuhumiwa atakavyokuwa amepata nafuu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito na kuwasihi wananchi mbalimbali wanapokuwa na migogoro yoyote au kuwa katika tafrani ya matatizo ya kijamii, basi wazihusishe taasisi mbalimbali za kisheria, zile za kiserikali au ambazo sio za kiserikali, lakini pia wanaweza wakazihusisha taasisi za kidini zikasaidia kusikiliza na kutatua matatizo ambayo yanakuwa yanawakabili wahusika hao.